To build our engineers.
Wanawake kaunti ya Taita Taveta wamekerwa na ongezeko la visa vya ubakaji katika kaunti hiyo, huku kisa cha hivi punde kikiwa cha wasichana wa miaka 6 aliyebakwa na kunyongwa kabla ya mwili wake kutupwa ndani ya kisima. Wanawake hao vilevile waliwasilisha ujumbe wao kwa afisi za bunge la kaunti, afisi ya watoto, mahakama ya Wundanyi na kwa kamishna, wakishinikiza haki hata baada ya mshukiwa kukamatwa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Wundanyi.
Na makundi ya wanawake katika kaunti ya Taita Taveta waliweza kufanya maandamano ya amani katika kile ambacho wanashindikiza haki kwa mauaji na ubakaji wa mwanafunzi wa miaka 6 na hatimaye mwili wake kutupwa katika kidimbwi cha maji, swala ambalo limeweza kuzua utata katika eneo hili, na sasa tutapata fursa kusikia kauli zao.
We respectfully petition your offices to undertake the following actions. 1. Immediate investigation of the perpetrator with full involvement of the Directorate of Criminal Investigations and Gender Desk Officers. Provision of psychosocial and trauma support to the grieving family and the classmates of the deceased. 3. Facilitate legal aid to ensure justice is served and the case is handled with speed and sensitivity. Support the victim's family with emergency relief, burial assistance, and protection from threats or intimidation. 5. Conduct community safety awareness forums on child protection, GBV, and early warning systems, especially in rural schools and high-risk areas.
Tumetoka pale County Assembly, na wao pia kuna SGBV policy ambayo tuliitengeneza sisi, lakini mpaka saa hii implementation tu imekuwa shida. Tunaomba County Assembly pia na wao waajibike, wapitishe. Kwanza ilikuwa ishapitishwa, ni implementation tu, itengwe pesa ya kufanya implementation ya hizi policies. Kuna child protection policy, nayo pia tunataka ipitishwe kwa sababu ilikuwa formulated since 2020 mpaka leo zimewekwa kwa kabati, hatujui zinafanya nini. Kwa hivyo sisi kama kina mama tunataka na tunadai haki zetu.
Tunaomba sheria ikuwe implemented haraka ili mambo kama haya yaweze kudhibitiwa kwa community zetu. Manake tungekuwa na sheria yetu ya county, mambo yasingelifika hapa. Chifu na administrators pale chini wangekuwa wameshachukua hatua, kwa sababu tunasema justice delayed is justice denied. Kwa hivyo tunaomba before mtoto wetu Rose azikwe awe amepata haki yake.
Gender based violence tunasema tumekataa, imekuwa juu, namba zinaenda zikiongezeka hapa Taita Taveta. Lakini leo hapa nashukuru sauti ya wanawake na wale washikadau wengine ambao wamefika siku ya leo, ndio tuweze kuona kwamba haya maneno yataisha. Kama mkuu wa usalama wa wilaya hii ya Taita, ningetaka kuhakikishia kwamba mshukiwa ameshashikwa, amewekwa mbaroni, na hata hivi leo alikuwa amefikishwa kotini, na tuseme mambo inaendelea vizuri, uchunguzi unaendelea, na tunaomba kwamba haki kwa huyu mtoto wetu mpendwa Rose itafanyika.
Hawa wanaume wenzangu, manake ndio wanafanya hivi vitendo, si kina mama. Inatakikana lazima kama umefanya kitendo kama hicho, manake wamama wengine wanakaaga kikifanyika kwa nyumba wanasema ni usiseme babako ama huyu ni babako. Hawa wamama, ninaomba kina mama ambaye mko hapa, wamama kama hawa tukiwapata ama mkijua kuna kitendo kimetendeka kama hicho na wanaficha, hawa wamama nao tunatakikana wawe wamekuwa booked na wapelekwe waende wajibu mashtaka.
Ni kauli za wanawake hawa wakiwa wanashindikiza haki kwa mwanafunzi huyu wa miaka 6 ambaye alibakwa na hatimaye kuuliwa na jangili huyo, na vile vile pia wakitaka bunge la kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia serikali kuwajibika kutekeleza swala zima la mswada wa kuweza kudhibiti visa vya ubakaji na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii. Nikiripotia KTN kutoka Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Kimari. Tuangazie.